Kupata riziki kama nyinyi. So of late I thought of okay, I've been aiming to be an actor. I've been aiming to be an actor kwa muda mrefu. So I came up with the idea. I came up with the idea and I made up my mind and I tried to write something. Kwa hivyo niliandika movie na nikaongelesha marafiki zangu kadhaa wakiwemo Maniboy, Alfred Nyale, not Maniboy Chapato, Alfred Nyale na hawa kina Maniboy, Libra nilimwambia pia na pia Valencia nilimwongelesha pia. Kwa hivyo we talked about it na tukaamua tunaweza fanya acting. So yeah, leo nimewaita hapa ili niwaeleze kwa kina movie ambayo nimeandika itahusu nini na tutataka kufanya mambo gani katika hiyo movie mpaka tukamilishe hitaji letu la kuhakikisha kwamba tumefanya movie, tumeact na tumefanya mambo mengine zaidi. Kwa hivyo hii movie yenye nimeandika inahusu, kwanza topic yake ni mwiko. Topic yake ni mwiko. Mwiko ikiwa na maana mambo taboo, a taboo. It's a taboo in English, and a taboo is something that is not, yani ni jambo ambalo si nzuri, ambalo maybe haihitajiki kwa jamii na mambo kama haya. Kwa hivyo the story is about a kijana fulani ambaye ametoka kijijini amekuja town kutafuta riziki, but now being in the town, being town, kuwa town, amegeuka akakuwa muhuni na marafiki zake wakakuwa wahuni na marafiki zake. So after being muhuni na marafiki zake, they do things that are not needed in the society. Kwa hivyo hivyo ndo mwiko. Kwanza being wahuni, bado kuna watu wengine wa kufanyia huo uhuni. So those are the actors that we want. Those are the actors that I'm calling you, I'm summoning you here so that we can get them. So huyu kijana ni muhuni. So he's like in the akiwa muhuni anafanya uhuni sehemu za kwao, obviously kuna mama, kuna wahusika, majirani, mandugu, labda watu wa kuonea na mambo kama haya. So in this movie sijui nitafululiza kwa characters kwanza ama nitafululiza kwa script. Sijui nitaanzia no?
Characters don't go to the
Yeah. So characters ambao tunahitaji ni, okay, tunahitaji character wengi. Tunahitaji character wengi, but wale wachache wenye tutapata kama nyinyi ndio tutafanya nao kazi. So kuna character anaitwa Bakari. Bakari ndio huyu jamaa anatoka kijijini anakuja tao kutafuta maisha na anakuja muhuni, anakuwa muhuni. Bakari ako na rafiki zake ama ako na rafiki zake ndugu ama masela wenzake, kauli yenye watatumia ndio hiyo hiyo. Ako na marafiki zake kama Modi, Sudi, na wengine. Sijui nitapata niangalia ile list niliandika. I don't have a record yet. So I just take the characters from there. Na nimejaribu, nimejipanga script mara tano. So nitakuja kuongea. I'm not shy. So nimejipanga script makini, speech nitatoa mara tano. So there is characters that I sent. Kuna group hapa nimecreate watu 30. Na naona watu tumekuja almost 15. Haina tatizo, kufanya kazi na nyinyi. Kufanya kazi na nyinyi. Naona being so tukiwa watu kidogo it's a bit good. So nitakwambia characters nikwambie huyu characters anafaa afanye nini, anafaa yani mambo yake anafaa kuje, what should the character do and so on. So the characters wenye wanahitajika hapa, kunahitajika Mama Mariamu. Mama Mariamu ni mama, okay. Huyu kijana akitoka kijijini anakuja kwa mamake mzazi. Tunamjua kama auntie kwa lugha nyingine ya Kiswahili.
Kama mama mdogo. So kuna huyo Bakari mwenyewe, kuna Sudi ambaye ndio rafiki yake mkubwa wa Bakari, alafu kuna Modi, kuna dogo watatu watoto ambao wanajua sifa za kina Bakari, Modi na bla bla. Kuna Chizi ambaye anajionea mambo yote ambayo akina Sudi, Modi na Bakari wanafanya. Kuna vijana wa base, wale vijana wanapigana base na watoto wa kutulia tu. Napata wametulia base hawapati vibaya, lakini hawalipi, lakini wametulia tu base yani. Wao hata nikaambiwa uko somebody kwa sababu ya wife. Hapo hapo kwa sababu ya wife. So kuna hao vijana wa base, kwa vijana wa base najua pale Maburi hawezi kukosekana, tutawakusanya wenye wako tu, tuambie tulieni hapo, hao watu wapite, wambishane nao. So kuna pale kwa script wanabishana na vijana wa base. So kuna madada wanahitajika wengi. Kuna madada wanahitajika kwanza kwa hiyo episode 1 kuna dada mmoja anahitajika ambaye yuko vizuri, ambaye ata labda ataringa alafu aonekane vibaya kama hivi something of the sort. Kuna Vila ni sharobaro ambaye si nani, si mgomvi sana, lakini atakuwa mgomvi wa kina Bakari kwa njia moja nyingine. Atakuwa mgomvi wa kina Bakari kupitia maybe swaga zake and so on. So pia kuna Sule ambaye ni brother yake Vila. So brother yake Vila, okay. Vila ni sharobaro, ila Sule brother yake Vila ni mpole. So kuna majirani wa kina Vila. Majirani wa kina Vila watakuwa wachache nadhani, wa kina Vila wasiopungua wawili watatu. Then kuna note hapa inasema characters name can be changed for convention purposes. Si lazima utumie Bakari, utumie hivyo. Yeah? Kwa sababu sitaki niwachenjie majina, sitaki kuintroduce, I don't want to introduce actors. I want to, I no, kuintroduce actors itakuwa more stingy. Itakuwa like more stingy. Maybe hizo tutakuja baadaye. So now we'll use like for instance kuna maybe marehemu Kanumba aliintroduce maactors kadhaa na majina yake aliyotumia yeye. So we are not introducing actors with our names. Utatumia yeye. Kama ni Alfred, Rikam, Chakato, Mtanga, Valencia, utatumia jina lako. It will be far, far better. So maybe venye tuta change ni yale majina ambayo hayawiani sana ku kuna majina ambayo wewe una act maybe background ya chini, na labda una jina ambalo hapana. So maybe we will change those. So those are the actors, na kuna actors wengine tumeongeza player. Kuna actor anaongeza player, na since madada wetu wako busy sana, wanajikuta busy, wanasema hawako available, tutafanyaje hapa? Tunahitaji na madada. We need some girls kwa sababu player atakuwa anacheza madada. Hawatakuwa wanafanya exactly, kama tu ukiingia kwa mlango basi mtu mwingine anakuja na change na yuko wewe. So tutahitajika madada wengi, na pia kutakuwa na the other one I was adding is a comedian. A comedian of which comedian ni Mtanga. Alafu pia kuna wasee wanaotumika, kuna mmoja namjua tayari, kuna wengine watakuwa wanahitajika, kutakuwa not official kwa group. So hao actors turudie sasa actor na kulingana na chenye atakuwa anafanya ama chenye atakuwa na so we have Bakari and just a minute narudia hapo. So we have Bakari. Kwanza nimewambia kwamba tunaweza change majina, si lazima atumike Bakari. There's no problem with changing the name because I realized if we are to plan to change the names it will be a bit complicated, I guess so, for the time being. So hiyo Bakari, hata ukichukua character ya Bakari tunaweza tumia hilo jina lako, kama ni Rikam, kama ni Abdul, tutatumia majina yenu. So I'm trying to trace where the actors are so that I can